Sasa muhimu, ili uweze kunielewa vizuri, lazima jambo la kwanza tuijue historia ya mwanadamu hapa duniani. Who is a human being? Mwanadamu ni nani? Alitoka wapi? Anaelekea wapi? Hawa mapepo, majini kweli wapo au hawapo? Au ni maneno tu ya vitabu vya Mungu? Katika ulimwengu wa roho nini kinachoendelea? Ndio lengo la kwanza kueleza. Tutakuja kueleza sasa kushuka kuanzia kwenye historia ya mwanadamu, afu tutashuka taratibu kadiri Bwana atakavyotuongoza. Katika hii dunia kuna viumbe wanaitwa binadamu. Kuna viumbe hapa duniani wanaitwa binadamu, lakini kuna viumbe wanaitwa malaika na kuna viumbe wanaitwa majini, mapepo. Hivi viumbe vyote vitatu, binadamu, malaika, majini, hivi viumbe vyote ni pumzi. Haleluya! Ni pumzi, ni hewa. Huku juu ndiko kwenye enzi ya Mwenyezi Mungu, kwenye ufalme. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hivyo huku juu ni kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu. Chini ya mbingu hapa chini, unachoona saizi chini ya hiyo sky ya blue, kuna viumbe watatu ambao ni pumzi. Hawa malaika wapo katika ulimwengu wa roho. Ninaposema ulimwengu wa roho, lugha nyingine inayotumika katika vitabu vya Mungu ni mbinguni. Yaani tunaposema mbinguni ni sawasawa na kusema katika ulimwengu wa roho. Ni eneo ambalo ni hapa duniani, lakini hili jicho la mwanadamu haliwezi kuona. Lakini kuna viumbe wako hapa unapopita popote wapo. Kuna viumbe wanaitwa malaika na kuna viumbe wanaitwa majini, mapepo. Sasa huyu mwanadamu, haleluya, ndio Mwenyezi Mungu amemfanya aishi hapa juu ya mgongo wa ardhi hii, juu ya ardhi hii, juu ya nchi, akampa naye ni pumzi. Kwenye Mwanzo 2 Mungu akapuliza pumzi ya uhai kwa mwanadamu. Sasa hiki ni kiwiliwili cha mwanadamu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Hiki ni kiwiliwili tu ambacho kinatengenezwa, Mungu alikiumba kwa mkono wake. Ni hiki kiwiliwili ambacho hiki kiwiliwili ndani ya tumbo la mwanamke kinatengenezeka kwa muda wa siku 120, miezi 4. Ni kiwiliwili tu, mwanadamu anakuwa hajaingia. Mimba inapotimiza muda wa siku 120, miezi 4, huyu mwanadamu ambaye ni pumzi anaingia ndani ya huu mwili. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo tunaposema katika ulimwengu wa mwili, ni mwanadamu aliyepewa authority, aliyepewa mamlaka ya kutawala. Mwanzo 1:26, akavitawale vyote, samaki, ndege angani, wanyama, vyote vitambaavyo juu ya nchi. Miongoni mwa viumbe vitambaavyo juu ya nchi ni hawa viumbe ambao wanaitwa majini, mapepo. Wapo, tunakutana nao duniani. Huyu ndio unasikia hii ni roho. Hii ni roho. Wanadamu ni roho na malaika nao ni roho. Lakini huyu ni pepo. Hili pepo hili. Haleluya. Twende taratibu taratibu kidogo. Historia ya mwanadamu ndio tunataka tuongee hapa. Mwanadamu ni roho, ni pumzi, ni hewa, upepo, roho inaitwa roho, inapulizwa ndani ya mwanamke anapokuwa na mimba ya siku 120, inaingia hii hewa ndani ya mimba. Mwanadamu anaanza kucheza ndani ya kile kiwiliwili, alafu anakuwa kidogo kidogo. Lakini kuna viumbe pia ni roho, wanaitwa malaika. Hawa wanamsave, ni watumishi wa Mungu, wanatumwa na Mungu kuinteract au kuleta taarifa na mambo mbalimbali. Ni media baina ya mwanadamu akiwa ndani au mwili na huku katika ufalme. Hawa viumbe ndo wametapakaa, kila mwanadamu amezungukwa na malaika. Lakini kuna hili jamaa hili hapa, pepo, linatumia jicho moja alama, yani kuna watu wanafanyaga mambo haya ukiangalia zile movie za kizungu zile Lile jambazi la mwisho lina jicho moja, sio kwa bahati mbaya wanamaanisha they save Satan, wanamwabudu shetani. Huyu ibilisi lenyewe ni pepo. Haleluya. Hii ndio pointi ya kwanza. Pointi ya pili ni kwamba katika ulimwengu huu wa mwili, Mungu amempa mamlaka huyu mwanadamu, akampa mwili ambao unatokana na huu udongo. Huu mwili unaotokana na udongo ndio unayemwezesha huyu mwanadamu kwenda kuchukua mbuzi akala, kuku akala, samaki akala, akafanya shughuli zote ni kutumia hili kiwiliwili hiki. Mtu akifa ni kutenganisha hiki kiwiliwili na roho, ndo kifo. Kifo ni kutenganisha kiwiliwili na roho. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa ndani ya tumbo la mama, anakuwa hii pumzi inaingia humu. Lakini mwanadamu kwa sababu ya ile dhambi ya Eden, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ya ile dhambi ya Edeni, ile dhambi ya Edeni ilimfanya huyu kiumbe Edeni, huyu alikuwa hana huu mwili, hana mamlaka ya kutumia mwili kuishi, akaazima mwili wa nyoka. Haleluya, akampanda nyoka. Alipompanda nyoka akaja kuongea na Ada na Hawa, kama nilivyoeleza, ni jini huyu. Alivyompanda huyu nyoka akapata mwili, akaenda kuongea na Hawa. Hawa akafanya lile jambo ambalo naye huyu akafanya hili jambo. Ukisoma Mambo ya Walawi ile 17:7, watu walikuwa wakifanya vichinjio kwa majini ili wafanye nao washerati. Takuja kueleza vizuri kwa nini nawaambia hii dhambi ya kulawitiana ilianzia Eden kwa wanadamu wawili, Adamu na Hawa. Hapa ndipo ninapotaka unisikilize vizuri. Sasa baada ya huyu jini kumshawishi mwanadamu, akafanya naye uasherati huyu Hawa. Kwa hivyo Hawa akampa access huyu jini, huyu pepo, nje ya mapenzi ya Mungu, akaingia humu ndani ya mwili huu mwili, akaingia humu ndani. Haleluya! Unaona hii alama nyekundu, pepo Edeni. Sasa pale Hawa alimuingiza huyu. Kwa hivyo huyu mwanadamu huyu, tabia za roho hii ni built in, yani jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu, roho yake ni unyenyekevu, upendo, huruma, amani. Hii ni tabia ya mwanadamu. Tabia ya haya majini kwa sababu walilaaniwa, wana kiburi, uadui, chuki, fitina. Kwa hivyo Hawa alipokula lile tunda, alipofanya urafiki na huyu jini huyu, akampa access ya kuingia humu ndani. Kwa hivyo akajaa humu ndani ya kiwiliwili, akajaa. Lakini before mwanadamu, pumzi ile inayojaa humu inakuwa ni hii ya bluu ambayo inakuwa inaonyesha kwamba huyu mwanadamu ni mnyenyekevu, ni mkarimu, ni upendo. Kwa hivyo kuna magari mawili hapa yanaendesha, kuna madereva wawili, sorry, ndani ya hili gari kuna madereva wawili. Hii ni pumzi inajaa kama vile pumzi inavyojaa kwenye tairi la gari. Mwili wa mwanadamu ndani unaingiwa na pumzi mbili, kuna pumzi hii chafu na pumzi hii ambayo hii asili yake ni Mungu. Kwa hivyo ina unyenyekevu, ina upendo, ina huruma, ina amani, mambo yote matendo ya kiroho ambayo asili yake ni malaika, asili yake ni huku kwa Mungu. Hichi kiumbe kilicholaaniwa asili yake ni kiburi, uadui, chuki, fitina. Kwa hivyo huyu mwanadamu anayeitwa Hawa, mwanamke pale Eden, alipozungumza na huyu akasaliti maelekezo ya Mungu Baba wasile lile tunda, akafanya naye uasherati huyu jamaa, akampa access ya kuingia katika huu mwili. Haleluya. Sasa Adamu alipokutana na huyu Hawa, alidhani humu ndani anaongea na Hawa, kumbe anayeongea naye ni huyu jini. Kama alivyopanda ili nyoka akaja kwa Hawa, ndivyo huyu jini alikuja akampanda, akapanda mwili huu, akaenda kuzungumza na Adam, akamshawishi pia Hii dhambi. Kwa hivyo akawa na access. Kwa hiyo kuanzia hapo mwanadamu akaanza, tunaona watoto sasa Kaini pamoja na Abeli, au ndani ya Qur'an Kabil na Habil, wanaanza uadui, wanaanza chuki, wanaanza fitina kwa sababu ya huyu kiumbe kaingia humu ndani. Haleluya. Hii ndio historia ya Eden. Kwa hivyo hiki kiumbe hiki, huyu jini huyu akawa amedominate mwili kuliko huyu mwanadamu ambaye ni roho. Kwa hiyo akiwa ni kama gari, madereva wawili. Sasa dereva anapokuwa mwenye nguvu ni huyu, ndio unaona duniani kunajaa viburi, uadui, chuki, fitina. Lakini mwanadamu anapoweza kudominate huu mwili akamfukuza huyu, anakuwa na upendo na huruma na amani. Sasa hawa viumbe, kitendo kikubwa wanachokipenda mwanadamu akifanye ni hiki kitendo cha uasherati, kufanya. Wanapenda sana kufanya mapenzi na huyu mwanadamu, kwa sababu wakishafanya naye mapenzi wanakuwa tena mwanadamu hamsikii Mungu, anamsikiliza huyu kiumbe ambaye huyu kiumbe anamwamuru huyu mwanadamu kufanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu. Kwa hivyo wanadamu wakafukuzwa katika hii dunia. Haleluya. Kwa hivyo sasa hii dunia ikawa tena Mungu ile mamlaka ya huyu mwanadamu haipo tena kwa huyu mwanadamu, kwa sababu hiki kiumbe kimeshakuwa katika ulimwengu wa mwili na kinatawala, mamlaka yote ikawa chini ya huyu kiumbe anaitwa Ibilisi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile dhambi ya Eden, kila kitendo cha Hawa kuzungumza na hiki kiumbe ambacho nitakuja kusoma katika Qur'an na katika Biblia, Mungu alikataza wao hawa kiumbe huyu wasiwe na mahusiano. Mwanamke akawa na mahusiano na hiki kiumbe, akakipa access ndani ya mwili. Kwa hiyo shetani akapata access ya nyoka, akalaaniwa nyoka, alafu akatoka katika kumwingia nyoka akamuingia mwanadamu. Kwa hiyo alivyomuingia mwanadamu kupitia Hawa kisha Adam, kwa hivyo akadominate, akawa ndio bosi wa dunia hii. Kwa hivyo sisi wanadamu hapa duniani, anayetawala hii dunia, mwenye mamlaka ya kila kitu ni huyu Ibilisi pamoja na majini wenzio, kwa sababu sisi wanadamu tumewapa access na tunazaliwa na hii dhambi ya Eden. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 7, ili kidogo kuthibitisha haya ninayozungumza hapa. Yesu Kristo alipokuja duniani, ambaye alikuwa ni mwanadamu, huyu jamaa hayumo ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndio maana ndani ya Qur'ani Yesu anaitwa ruhu min Allah au mwana wa Mungu, yani ni roho iliyotoka ndani ya Mungu. Kazaliwa maisha yake yote hakuwa na access, shetani hakuingia ndani ya huu mwili. Yesu Kristo huyo, ili aje kutukomboa sasa, ilibidi aje mwanadamu ambayo ni pure kabisa, kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hakutakiwa kuwa na hii asili ya huyu Adam na Hawa pale Eden, ambayo wanadamu wote tuliokuwa nayo. Kwa hivyo ili kutukomboa akaenda kwa mwenye access, mwenye mamlaka, anayetawala hii dunia, ambaye anasababisha wanadamu tufe kwa sababu ya kufanya haya matendo yake. Akampandisha juu, mstari wa 5, akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia Yesu, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake yote, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Nitakupa wewe enzi hii yote. Enzi, mamlaka ni mamlaka. Haleluya. Yaani ukisikia politics, siasa zote za dunia anazitawala Ibilisi. Yesu alikuja kama mfalme, kama Daudi, kucontrol politics kupitia wanadamu wale makabila 12 ya wana wa Israeli, walete uwepo wa Mungu katika hii dunia. Lakini akaenda kwanza kugombana mwenye siasa, mwenye enzi na mamlaka ya dunia hii aliyoipata kutoka kwa Adam. Ibilisi kule nyikani anamwambia Yesu Kristo, anamwambia nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake. Fahari yake, fahari ni nini? Fedha, dhahabu. Hiyo ndio fahari, kwa sababu fedha ndio inakuwezesha wewe kununua majumba, magari, kupata kila kitu kizuri unachokitamani. Ndio inaitwa fahari. Kwa kuwa Imo mikononi mwangu. Kwa hivyo huyu Ibilisi Lucifer toka alipofanikiwa kumdanganya Hawa na Adam akawa na access hii, tulimpa sisi kutoka Mungu katupa sisi wanadamu tulimpa huyu jamaa na jamaa zake, Ibilisi na malaika zake na mapepo, tukawapa access ya dunia hii. Haleluya. Sasa Yesu anakuja anamwambia viko mikononi mwangu, viko mikononi mwangu. Anamwambia nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa Yesu. Yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Yesu akagoma kumsujudia huyu. Sasa hii dunia yote tunayoishi, hawa LGBTQ hawa mashirika yanayohamasisha mapenzi ya jinsia moja, wote wamemsujudia. Illuminati, Freemason, watu wote unaoona mabilionea watu duniani saizi wamemsujudia huyu jamaa ambayo Yesu alikataa, kwa sababu hii dunia hii iko chini ya mamlaka ya huyu jamaa. Haleluya. Sasa kihistoria, hawa viumbe hawa ambao ni pumzi wana shida na huu mwili, wameupata kupitia mwanadamu kuvunja sheria ya Mungu. Sasa wanataka Mungu amfukuze kabisa mwanadamu, alafu arudi kumbembeleza Mungu. Awaruhusiwa, Mungu aliwafukuza. Kwa hiyo kufa, unaona wanadamu tunakufa. Kufa maana yake nini? Ni kunyang'anywa mwili, lakini unaendelea kuwa hai katika ulimwengu wa roho. Ndio mateso unasikiaga Waislamu wanasema mateso ya kaburini, barzakh. Yaani mwanadamu ukifa, kama umekufa nje ya Kristo, kama umekufa ukiwa mtu muovu, unakwenda kuishi na hawa jamaa katika ulimwengu wa roho, mbingu haifunguki. Lakini yule mwanadamu mwema anapokufa, ambaye alikataa kumsujudia huyu, akifa ile roho ikitoka inarudi huku, kwa sababu sisi ni pumzi, ni asili ya Mungu, tulikuja kutoka mbinguni tukaingia humu, ukifa unarudi. Kwa hiyo kufufuliwa ni watu watarudishwa katika hii miili. Kwa hiyo mamlaka haya ya hii dunia kihistoria, pale Eden kilichotokea ni wanadamu ambao Mungu aliwaumba akawapa huu mwili wakiwa piwa. Ule mti waliokula walienda kufanya uasherati na hawa viumbe kama ile mambo ya Walawi 17 mstari wa 7, wana wa Israeli kabla ya Mungu kwenda kuwaokoa walikuwa wakifanya vichinjo, wakichinja kwa ajili ya majini ili wafanye nao uasherati. Majini hao wakishafanya nao uasherati, wanaanza sasa kukupa wewe access ya kupata vitu unavyovihitaji hivi duniani, lakini huku ukimkufuru Mungu. Kwa hivyo hii ndio human race. Unaona duniani tunahangaika, uwe rais, uwe waziri, uwe tajiri, uwe maskini. Kifo kiliingizwa na hawa viumbe hawa ndani ya huu mwili mpaka aje apatikane mwanadamu wa kuondosha hiki kitu ambaye ndio Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio wanadamu tunaweza tukarudi kuwa na maisha ya furaha hapa duniani. Hapa napo nitakuja kueleza vizuri. Kwa hivyo watu wa Mungu, hawa viumbe hawa wana shida ya hii miili yetu, na ndio maana ukienda kwa mganga anakutuma majini. Kwa mganga unakwenda kwa majini, wanataka kuku, wanataka mbuzi, wanakwenda watu wanakunywa mapombe, wanawanywesha hawa viumbe hawa. Wakisha shiba kupitia mwanadamu ndio wanaanza kupitia umwili wa mwanadamu. Mtu anachukua ndugu yake anamuua, mwanaume anachukua mwanamume mwenzie anamlawiti. Chuki ndani ya ndoa na balaa lote, nchi na nchi, mpaka mataifa kugombana, wanaharibu mpaka mazingira. Ni hawa viumbe watu wa Mungu ambao tumeliwapa access kupitia Hawa na Adam babu zetu, na sisi sote tunarithi hili balaa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kuintafia na hii dunia, kwa sababu Mungu ni mwadilifu, Mungu ni mwema. Hii dunia alimpa mwanadamu, mwanadamu akampa shetani. Hii pumzi ya mwanadamu ilipoingia humu ikamkaribisha huyu kiumbe, alafu huyu kiumbe akawa mwenyeji humu ndani. Balaa likatukuta sisi watu Leo ndio naona hawa jamaa, hakuna mtu anakuwa tajiri bila hawa jamaa. Ufanyi biashara mpaka ukawapigie. Wachungaji wameenda kuwapigia magoti hawa jamaa, wanawadanganya watu katika jina la Yesu eti wanaponya. Hawa jamaa wana uwezo wa kuponya ugonjwa wowote, wana uwezo mpaka kufufua mtu wao. Huyu jamaa huyu akiweza, ukimfanyia, ukimchinjia, ukampa damu huyu. Ndio maana watu wanaua mazeruzeru, maalbino, wanaua watoto, wanaua mama zao. Hawa jamaa wakishakunywa damu ya mtu wana uwezo wa kufanyia kitu chochote unachokitaka. Haleluya. Kwa hiyo sasa wameshachoka kumtumikia mwanadamu ili wapate chakula, wanataka tufukuzwe, alafu wao ndo waje kumwomba Mungu awape hii mili, kwa sababu walikuwepo hapa duniani miaka 2000 kabla Mungu hajaumba mwanadamu. Hii ndio vita. Tunaponaje hapa?